Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unatufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ni ukaribishe tupate kujuzana usajili wote wa Da Young African, wazee wa Twiga na Jangwani, msimu wa 2025 2026 chini ya kocha wao mpya, kocha mkuu anaitwa Folz, ambaye yeye ni raia wa Ufaransa, amezaliwa katika jiji ya Bordeaux pale nchini Ufaransa. Nipo hapa kujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na kutangazwa, lakini pia nitakujuza wachezaji ambao wamesajiliwa lakini bado hawajatangazwa, bila kusahau wachezaji ambao wamepewa mikono ya kwaheri, hawatavaa jezi ya Yanga msimu wa 2025 2026. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Habari zote kuhusu usajili wa Yanga msimu huu, lakini zote kuhusu Yanga, bila kusahau habari kuhusu usajili mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri, hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Mchezaji wa kwanza huyu ni Kennedy Musonda, unaambiwa ndoa yake na Yanga imevunjika akiwa na umri wa miaka 30. Mkataba wa Musonda na Yanga umeisha na mchezaji huyo ameondoka Jangwani, hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu huu mpya. Mchezaji mwingine huyu ni Jonathan Ikangalombo Kapela, ameondoka naye Yanga baada ya kudumu Jangwani kwa miezi 6 tu. Hatimaye Yanga ameachana na Ikangalombo. Winga huyo ameperform chini ya kiwango na Yanga wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Ikangalombo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Pia Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye alipewa heshima kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, baada ya kujiunga na Yanga heshima yake ikapungua, na pia Yanga amempa mkono wa kwaheri, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu mpya 2025 2026. Mchezaji mwingine Stefan Aziz Ki ambaye yeye dili lake la Wydad Casablanca limekamilika na limetiki. Mchezaji mwingine huyu ni Clementine Mzize ambaye naye bana unaambia Yanga wamekubali kumuuza Clementine Mzize kwa kiasi cha bilioni 2 na mamilioni kama yote katika klabu ya Al Sadd Sports Club ya Qatar. Lakini Yanga wamekubali kumuuza Mzize, ila wasimamizi wa Mzize wanataka mshahara wa dola 50,000, yani sawasawa na milioni 124 kila mwezi. Lakini Al Sadd wako tayari kutoa mshahara wa dola 30,000, yani shilingi milioni 75 kila mwezi, huku Mzize na management yake wao wanataka dola 50,000. So far dili la Mzize linakomisha na wasimamizi wake, ila Yanga wapo tayari kumuuza. Baada ya wachezaji wote ambao wanaondoka na wanatazamiwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Moussa Balla Conte, mzaliwa wa Aprili 15, 2004, ana umri wa miaka 21 tu, raia wa Guinea, akicheza nafasi kubwa mbili uwanjani kama kiungo wa kati, lakini pia kama kiungo mkabaji, akikipiga katika klabu ya Sfaxien kuanzia 2022 mpaka msimu wa 2025. Balla Conte yeye ni mchezaji anayeleta nguvu na utulivu na uzoefu katika timu, akiwa na uwezo wa kudhibiti kasi ya mchezo, kuvunja mashambulizi ya wapinzani na kusambaza mipira kwa usahihi kwa washambuliaji. Kocha mpya wa kikosi cha Yanga anatarajia kumtumia kama kiungo wakati anayeshikilia mechi akishirikiana na viungo wengine kama kina Pacome, Duke Oga Abuya pamoja na Max Nzengeli ili kuleta mizani wa ulinzi na ushambuliaji. Na kwenye mechi ngumu za kimataifa na ligi ya ndani, Conte atakuwa silaha ya Da Young African kuhakikisha timu ina balance ya kushambulia na kujilinda, jambo ambalo lilikosekana kwa misimu kadhaa iliyopita ndani ya kikosi cha Da Young African. Huyo ni Moussa Balla Conte. Je, Moussa Balla Conte atakwenda kuwa chini ya kocha gani? Kocha mpya wa kikosi cha Yanga ambaye anakwenda kuiongoza Yanga kwa misimu kadhaa, huyu anaitwa Romain Folz, ana umri wa miaka 35, alizaliwa Bordeaux pale nchini Ufaransa. Kocha huyu amefanya kazi katika sehemu mbalimbali. 25 msimu alikuwa mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Olympique Akubwe ya Algeria. 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Lakini 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya pale Guinea.
Lakini 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika ya Kusini. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya pale Botswana, lakini 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids FC ya pale nchini Misri, na 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Lakini kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL, yani mabara ya Amerika. Kocha huyu ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 na timu yake ina sifa ya kupresi sana, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ya mchezo. Kwa hiyo jina hili tulikumbuke kwa sababu hili ni baraa jingine la kocha ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye dili lake limekamilika ndani ya kikosi cha Yanga, huyu ni Lassine Kouma. Yeye ni mzaliwa wa Mei 19, 2004, ana umri wa miaka 21 tu, raia wa Mali katika eneo la kiungo mshambuliaji. Lassine Kouma yeye alikuwa katika klabu ya Stade Malien ya pale nchini Ivory Coast, lakini pia kwa sasa amejiunga rasmi na kikosi cha Yanga, na msimu uliopita alishika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi ya Mali baada ya kufunga goli 7 na assist 6. Pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Stade Malien, yani MVP, Stade Malien MVP. Kouma ana uwezo mkubwa wa kuscan nafasi, kufanya decoy movement na kupiga mashuti ya mbali, na Yanga walikuwa na uwezo wa kuinasa saini ya Feitoto, ila wameona Kouma ni chaguo bora zaidi. Lassine Kouma ni pia namba 10 ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia. Baada ya kufunga goli zake 7 na assist 6, Yanga wameona ana chaguo bora zaidi ya Feitoto kujiunga nao. Mchezaji mwingine huyu ni Andre Boyel, yeye ni raia wa DRC Congo, mzaliwa Juni 5, 2001, ana umri wa miaka 24, akicheza nafasi ya mshambuliaji wa mwisho, akipita vilabu mbalimbali, akipita klabu ya Chambishi ya pale nchini Zambia, akipita Power Dynamo ya pale nchini Zambia, bila kusahau Sekhukhune ya pale nchini Afrika ya Kusini, na sasa amejiunga na Yanga kwa mkopo wa mkataba wa mwaka mmoja mpaka 2025 2026 msimu utakapomalizika. Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 24 kutoka Sekhukhune ya Afrika ya Kusini kwa mkopo wa msimu mmoja wenye kipengele cha kumnunua mazima kwa ada ya dola 100,000. Na msimu wa 22-23 akiwa na Power Dynamos ya pale nchini Zambia, Boyel alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huo alitoa tuzo ya MVP ya pale Zambia. Huyu ni Andre Boyel, mchezaji ambaye ana balaa kweli kweli. Na mchezaji mwingine huyu ni Mohamed Doumbia, yeye ni mzaliwa wa Desemba 25, 1998, ana umri wa miaka 26, raia wa Cote d'Ivoire ya Ivory Coast, akicheza nafasi kubwa mbili uwanjani, akicheza kama kiungo mshambuliaji, akicheza kama kiungo wa kati, akipita vilabu mbalimbali, akipita klabu ya Ekenäs IF ya pale Finland, lakini pia akipita Dukla Prague ya pale nchini Slovenia, lakini pia akipita katika klabu ya Sports Club Majestic ya pale Uarabuni. Kwa hiyo amejiunga na kikosi cha Yanga baada ya kiungo huyo namba 8 Doumbia ambaye ana uwezo wa kuskana na kupiga mashuti ya mbali. Vita ya Doumbia ilikuwa kubwa, lakini kijana amekubali kujiunga na kikosi cha Yanga. Tayari nyota huyo amejiunga na kambi ya Yanga na ameshaanza mazoezi kuelekea msimu 2025 2026. Na mchezaji mwingine huyu ni Celestine Ecua, mzaliwa wa Januari 1, 2002, ana umri wa miaka 23, raia wa Cote d'Ivoire yaani Ivory Coast, akicheza kama winga wa kushoto pamoja na second striker. Amepita vilabu vya Zamani Football Club pamoja na ASEC Mimosas. Na kijana huyu unaambiwa wananchi wajiandae kushangilia kwa staili ya Meddie Kagere, kwa sababu nyota huyo anashangilia pia staili ya kufumba jicho moja kama ambavyo Meddie Kagere alikuwa akishangilia. Na msimu uliopita Ecua alifunga goli 15 na assist 12 kwenye mashindano yote. Ecua ni mali ya Yanga. Ecua anakwenda kuongeza balaa katika kikosi cha Da Young African. Ni Abdulnasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro, kwa mkataba wa miaka 3 anajiunga na Da Young African. Yanga ameshinda vita ya kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam Football Club, JKT Tanzania pamoja na Singida.
Yanga wameopoa kipaji kikubwa tena kutoka Zanzibar, mpango wa kumtoa kwa mkopo ili apate uzoefu katika vilabu vingine, kwa sababu ni bwana mdogo tu. Na mchezaji mwingine huyu ni Ofen Chikola, baada ya kauli kutamba sana na wanazuoni wengi duniani kwamba ukishindwa kupambana naye basi ungana naye. Yanga wameshindwa kupambana na Ofen Chikola baada ya msimu uliopita kuwafunga magoli mawili kati ya magoli 8 aliyofunga. Wameamua kumsajili kijana huyu, ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 26, naye pia kamwaga wino wa kuitumikia Da Young African. Na mchezaji mwingine huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, naye pia dili lake la kujiunga na Yanga limekamilika na tayari ameshatambulishwa. Lakini usajili huu umeonekana kuwa ni pigo kubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa Simba, kwa sababu bado alikuwa moyoni mwa wachezaji, alikuwa moyoni mwa viongozi pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Bwana, huu ndio usajili wote ambao umekamilika na kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 2025 2026. Niandikie maoni yako pia katika sehemu ya comment, unafikiri kutokana na usajili huu ambao Yanga wameufanya, je, wanakwenda kuimarisha, wanakwenda kutetea makombe yao ambayo yamebeba msimu wa 2024 2025?